Asante sana kwa kujiunga nasi Alhamisi hii. Ni Alhamisi ingine kuzungumza maswala ya Afrika na bara nyingi kote duniani. Kabla ya kuelekea katika siku ya leo, tumekuandalia nini? Ni kueleze tu kinachoendelea katika taifa la Afrika Kusini, ambapo taarifa za hivi punde ni kwamba Jamhuri ya Afrika Kusini imeweza kumkamata jamaa anayejulikana kama Fulgence Kayishema. Huyu anadaiwa kuhusika katika mauaji ya halaiki dhidi ya jamii ya Watutsi nchini Rwanda. Niko naye Abel Oyeyo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia moja kwa moja. Swala hili la kukamatwa kuja kwa jamaa huyu nchini Afrika Kusini, kuna maana gani katika haki kupatikana nchini Rwanda?
Asante sana Mohamed Leila. Sasa kukamatwa kwa Kayishema kunaashiria kwamba tumemaliza ile idadi ya wale ambao walikuwa wameshukiwa katika mauaji ya halaiki nchini Rwanda katika mwaka wa 1994. Kwa hivyo ile tribunal ambayo iko Arusha pale sasa wanaweza wakaamua kufika Rwanda wakawaambia kwamba wale Watusi ambao waliuawa katika mauaji ya halaiki wamefanya nini? Wamepata haki. Jambo la aibu ni kwamba imekuwa miaka karibu zaidi ya 20 tangu aingie katika ile hali ya kutoroka. Kwa hivyo wamechukua muda mrefu sana kumtafuta. Vile tu walichukua muda mrefu pia kumkamata nani? Kabuga aliyekuwa anatuhumiwa ku finance.
Ambaye kesi yake kwa sasa inaendelea kule mahakama ya ICC.
Inaendelea. Akitoroka alikuwa na miaka kama 60, alipokamatwa alikuwa miaka 90. Kwa hivyo walipoteza muda mrefu sana. Wale watu ambao wanatenda mambo kama hayo wanafaa kukamatwa mapema ili haki itendwe wakiwa na nguvu.
Itendeke.
Kwa hivyo hata hivyo tuseme tu ni pongezi kwamba Kayishema ameshikwa. Alitenda mambo maovu sana. Anakumbukwa kwa kufungia watu katika kanisa, wakaleta watu wale wa Hutu wakawavamia pale wakawaua. Waliobaki walileta tingatinga pia ikaangusha ile kanisa. Hata kulikuwa na priest ambaye alihusika katika hiyo mauaji. Kwa hivyo haki itapatikana sasa.
Mtazamaji, tumekuwa tukizungumzia swala la kukamatwa kwa Fulgence Kayishema, mmoja wa walioshukiwa kuhusika katika mauaji ya halaiki nchini Rwanda mwaka 1994. Saa Afrika Kusini inasema kwamba majeshi yake yaliweza kushirikiana kwa kiwango kikubwa na majeshi kutoka Umoja wa Mataifa. Taarifa kamili tutakuletea hapo baadaye. Unaweza pia kusoma mengi zaidi katika tovuti yetu ya nation.africa kwa taarifa kwa kikamilifu. Turejee katika eneo hili la Afrika Mashariki, naye Rais William Ruto ambaye hivi majuzi aliweza kuzungumza katika kikao nchini Afrika Kusini ameweza kuishutumu kikundi cha AU na kusema kwamba kuna haja ya makundi husika kuweza kushirikiana kwa kikamilifu kuhakikisha kwamba ajenda ya Mwafrika inaweza kukamilika. Taarifa yake Duncan Khaemba ipo tayari.
Alipowasili hapa Johannesburg, Afrika Kusini, Rais William Ruto alikuwa na ajenda ya kuhutubia bunge la bara Afrika kuhusu tabia nchi na usawa, akiwa ndiye mwenyekiti wa kamati ya marais kuhusu hoja hiyo. Lakini katika hotuba yake, Rais Ruto alionekana kuwa mwenye ajenda ya kulisisimua na kuliamsha bara Afrika, analosema wakati wake wa kusikika na kuheshimiwa ni sasa.
We will be going to Paris because we want to occupy every space. We are going to be consistent.
Ruto alisema bara Afrika halitasalia tena na kukubali kusukumwa pembeni na mataifa yaliyostawi ambayo hukwepa kujadiliana na kamati maalum na badala yake kuwarundika marais kwa kikao cha pamoja.
Just explain to me what kind of outcome you expect where 50 heads of state are sitting. Everybody is asked for speak to 1.5 minutes. We're going to get nothing, right? The best that you get is photographs.
Vilevile rais aligeukia Jumuiya ya Umoja wa Afrika AU anayosema marais wamekwamilia mamlaka yote.
We must be bold enough to delegate some of the powers of our nations to the collective body of the Africa Union.
Kuhusiana na hali ya msukosuko na ghasia barani, Ruto hakuwa na masihara kwa wahusika, akihimiza kwamba ni lazima viongozi wa bara hili wawajibikie masuala ya usalama ambayo kwa sasa yanapokea ufadhili wote kutoka jamii ya kimataifa.
The generals in Sudan are bombing everything. They are bombing roads, They are bombing bridges, they are bombing hospitals, they are destroying airports, using military hardware bought by African money. Just imagine. We need to tell those generals to stop the nonsense.
Rais William Ruto huenda ni mgeni katika kikosi cha marais barani Afrika. Baada ya kikao na Mo Ibrahim huko Nairobi, alifika hapa Afrika Kusini na kuendelea kutifua kivumbi. Je, atastahimili mawimbi atakayokuja hapo mbele? Duncan Khaemba, NTV, Afrika Kusini.
Naam, ni taarifa yake Duncan Khaemba, mwanahabari wetu wa siasa na diplomasia ambaye kwa sasa yuko nchini Afrika Kusini. Oyeyo, umemsikiza Rais William Ruto ameisuta bara la Afrika kwa kutojituma. Wewe unahisi vipi?
Hotuba yake ilikuwa sawa kabisa, na kwa muda mrefu sana tulikuwa tunangoja kiongozi ambaye atashutumu viongozi wa bara Afrika vile tu rais wetu alifanya. Ni pongezi sana. Na kwa muda mrefu, kwa sababu ya zile shida ambazo unapata viongozi wengi wako nazo, wanachukua muda mrefu sana kushutumu wale ambao wanafanya mambo mabaya. Lakini sasa kwa sababu yeye ni rais mgeni, amechaguliwa tu miezi chache iliyopita, ako na hiyo clean slate. Unamsikia vile alishutumu hao majenerali wa Sudan wanabomu kila kitu. Hayo ni mambo pengine marais wengine hawezi wakazungumzia, lakini yeye ako na hiyo sauti. Yeah.
Lakini unahisi kwamba ni kama ameingia chumbani na ameanza kuvuruga kabla ya kujua vikombe viko wapi, viti vimeharibika wapi? Ni mapema sana.
Unaweza ukasema hivyo, lakini sasa tukumbuke kwamba amekuwa naibu wa rais kwa muda mrefu sana, miaka 10. Kwa hivyo kuna yale maneno ambayo anaelewa, na akiwa naibu wa rais tulimuona akitembea hapa na pale, ametengeneza urafiki na marais wengi wa bara la Afrika. Kwa hivyo singependa kusema kwamba haelewi hayo maneno. Na uongozi wa marais wetu katika bara letu wamekuwa na upotovu ama ukosefu wa moto kama huu wako nao sasa. Tunafaa kukumbuka kwamba ndipo tuheshimiwe ulimwenguni, lazima tujue jinsi ya kubeba mizigo yetu sisi kama watu wa bara letu hili. Kwa hivyo huo moto wako unahitajika kabisa, na tusingependa kuona akipunguza, aendelee vivyo hivyo. Lakini nyumbani pia hakikisha kwamba uchumi wa Wakenya umeimarika. Ndiposa ukienda huko nje kuambia wengine waoshe, wahakikishe kwako kumeng'ara.
Kwa upande wa Afrika, wengi wamelaumu Umoja wa Afrika kwa kutoweza kuhakikisha kwamba matatizo ya Kiafrika hayatatuliwi kwa haraka iwezekanavyo. Hilo ndilo lilikuwa msukumo mkubwa wa Rais William Ruto alipozungumza hapo Afrika Kusini. Wewe unahisi kana kwamba hiyo ni hisia ya Wanaafrika?
Waafrika wengi wanakubaliana na rais wetu kwamba shida zetu zinachukua muda mrefu sana kutatuliwa. Ukiangalia kama sasa Sudan kwa mfano, ule moto ambao tungependa pengine marais wetu wakutane mahali fulani, waseme pengine tutume majeshi wetu pale, walete utulivu, wale majenerali waambiwe waketi, wasuluhishe mambo yale. Inachukua muda mrefu sana. Na ndio maana tulisema kwamba ni maneno ya equity. When you come to equity lazima ukuje na mikono safi. Wengi wa marais wetu wako katika mambo mengi, ufisadi, kuna vita kwao. Kwa hivyo wanakosa hiyo sauti.
No.
Kwa hivyo hisia za Waafrika kwamba tunachukua muda mrefu kusuluhisha shida zetu, huo ni ukweli kabisa, na tungependa maneno kama hayo, mambo kama hayo yabadilike. Ndiposa nilisema, ndiposa tuheshimiwe, lazima tuonyeshe kwamba tunaelewa jinsi ya kufanya nini, ya kusuluhisha shida zetu. Hatuwezi kuwa kila siku tunalia tukingoja watu kutoka katika mabara mengine, pengine Ulaya, Marekani kutusaidia. Ukiangalia jambo kama pengine rasilimali, Afrika imebarikiwa, madini tuko nayo kwa wingi, tuko na shamba, tuko na kila kitu, lakini unapata vijana wetu wa youth, vijana wadogo hawa wanavuka bahari kwenda kutafuta ajira pengine Italy, Spain, wanakufia baharini.
Wengine wanakufia baharini.
Ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo tungependa viongozi wetu ambao wamechaguliwa, marais, ma prime ministers, wakuwe na hiyo aibu, waweke bara letu katika nini, njia inayofaa.
Nini bado haifanyi?
Kwa hivyo ndipo tuheshimiwe. Ukitoka huku kama mtu mweusi, pengine umekimbia Spain kutafuta ajira, unadharauliwa kwa sababu ile hata ile ajira unapatiwa ni duni. Wanaangalia nyumbani ni mali tupu, lakini huko umekimbia kufagia.
Naam.
Hiyo aibu tunafaa, viongozi wetu wanafaa kukua nayo.
Naam.
Hata upuzi wa kupeleka watu Saudi Arabia, wanakuja wakiwa katika majeneza. Maneno kama hayo pia yakomeshwe, kwa sababu tuko na mali ya kutosha kupatia vijana wetu ajira hapa nyumbani, ajira ambayo ni ya heshima.
Hii leo ni tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2023.
Miaka 60 baada ya muungano wa Afrika kubuniwa kule Uhabeshi, Addis Ababa, ni siku ambayo inaenziwa kote barani, lakini wengi wanahisi kwamba kuna mengi ambayo hayajatimizwa. Umoja wa Afrika umetajwa kama ni kikundi ambacho hakijaangalia swala la usafiri, pasi, vitu aina kadhaa na vile vile mahangaiko ya Waafrika. Siku hii ina maana gani kwa Mwafrika wa kawaida? Najua kutakuwa na sherehe ambazo zinaendelea kote barani, lakini kwa Mwafrika wa kawaida anahitaji nini kutoka uongozi wa Afrika leo?
Pengine niseme kwamba Waafrika wengi hawawezi wakakumbuka kwamba kuna siku kama ya leo, lakini kwa wale ambao pengine wanahusika katika mikakati na mambo mengine ya AU watakutana mahali pengine, mahali fulani, wajikumbushe yale maneno pengine ambayo wanafaa kufanya. Ukiangalia mwaka 1963 wakati akina Kwame Nkrumah walikaa chini wakabuni Organization of African Unity, walikuwa na agenda. Walikuwa wanataka kwanza kumaliza ukoloni, walikuwa wanataka Afrika iunganishwe, mambo kama hayo ya usafiri.
Naam.
Ikasonga sana kwa miaka tuseme 5 6. Wale vigogo waliotusaidia kupata uhuru walikuwa na moto, walikuwa na nguvu. Wengi wao walipotoka, kina Kwame Nkrumah walipotoka uongozini, ile AU ilipoteza nguvu. Kisha kukatokea misukosuko katika kila sehemu ya Afrika, pengine Afrika Kusini huku, Afrika ya Kati huku.
Ndiposa ikaundwa tena mwaka 2002.
Sasa ilipobadilishwa jina, ni jina tu walibadilisha.
Ndio.
Zile shida ambazo zilikuwa kwa AU zilibebwa zikaingia AU.
Zilirithiwa.
Kwa hivyo sasa lazima kukuwe na reinvention, lazima wakuwe na njia ya kuongeza moto katika AU, ndio maana ndio ikuwe na maana kwa mtu kama mimi na wewe.
Shukran.
Lakini isipoangaliwa itakuwa tu kikundi cha watu kukutana na kuongea.
Shukran sana. Turejelee katika eneo hili la Afrika Mashariki ambapo Kenya sasa inasema kwamba inasubiria taarifa kutoka Uganda, ambapo hapo jana Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni aliweza kuihitaji Kenya kuipa siku 20 hivi ama miezi 6 kuwarejesha raia kutoka humu nchini ambao wanasemekana kutekeleza mauaji nchini Uganda. Hapo jana katika taarifa yake, Rais Museveni alikuwa amekasirika mno zaidi na kusema kwamba swala la wizi wa mifugo katika taifa lake na maafa ya watu haitakubalika tena, na Kenya sasa inasema kwamba itakapopokea rasmi taarifa hiyo itaweza kujua ni jinsi ipi bora zaidi kuweza kuzungumza na Uganda. Oyeyo, swala hili la kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania, tunajua swala la wizi wa mifugo sio la mipakani peke yake, hata hapa ndani ya nchi limekuwa ni donda ndugu.
Ni kweli limekuwa shida kubwa sana na inaonyesha kwamba sisi Wakenya tuko na shida ambayo pengine inatusumbua katika kuimudu. Ukiangalia Uganda wakati kuna jambo kama hilo la wizi wa mifugo, kuna ile kujitolea pengine kwa wanajeshi na askari, wanashirikiana, wanasuluhisha kwa njia ambayo ni ya haraka. Lakini kwetu huku unaona mambo ya kama ya bandits yamechukua muda mrefu sana. Wakati wa rais aliyestaafu Uhuru waliweka hapo wanajeshi, waliweka askari, kachukua muda mrefu sana, lakini haikusuluhishwa.
Naam.
Katika kipindi cha Ruto sasa ndio tumeona wameshika moto kidogo, wametuma hapo majeshi, ni kama wanajaribu kuimudu kidogo. Sasa inapovuka mipaka inaingia Uganda, inaleta joto ambayo tunaiona sasa, na Museveni alikuwa amekasirika sana. Kwa hivyo sitarajii kwamba kutakuwa na jambo kubwa ama shida kubwa ya kidiplomasia, kwa sababu Rais Museveni na rais wetu ni marafiki na sisi ni majirani, tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini pia vile wamesema, wakipokea ujumbe wataona jinsi ya kufanya nini, ya kujibu. Na majibu ni kwamba wale ambao walienda wakashiriki katika wizi wa mifugo watafutwe, mifugo irudishwe, kwa sababu hiyo ndio dawa tu ya pekee. Sitarajii kwamba kutakuwa na moto kubwa ambao utatokana na ni jambo ndogo hili.
Asante sana, tunatarajia kwamba swala hili litaweza kutekelezwa katika muda usiokuwa mrefu zaidi. Imekuwa ni Darubini ya Kimataifa, nimekuwa nikizungumza naye Abel Oyeyo. Mimi ni Leila Mohamed. Kwa sasa tunakamilisha Darubini ya Kimataifa wiki hii. Wiki ijayo usikose kujiunga nasi. Kwa sasa naondoka, lakini atakapoingia baadaye ni Makori Yoshua atadundadunda viwanjani na spoti.